Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameliagiza Shirika la Nyumba nchini kuharakisha na kuhakikisha unatumia fursa ya makao makuu ya serikali kuhamia jijini Dodoma kwa kujenga nyumba za kutosha jijini humo. Mwanahabari wetu Shaban Tole na taarifa zaidi.
Waziri Mkuu akizungumza jijini Dodoma alipokuwa akipokea nyumba 103 zilizojengwa na shirika hilo kwa ajili ya makazi ya maofisa wa uhamiaji, amebainisha kuwa anahitaji kuona mabadiliko katika shirika hilo.
Wa Shirika la Nyumba la Taifa, nitoe wito kwenu kwamba muendeleze na kazi nzuri ya ujenzi wa nyumba za makazi kama ambavyo tumeeleza kushuhudia ubora wa kazi zenu. Kwa ni vyema mkaendeleza sifa hiyo na heshima ambayo sasa mnayo. Kwa kufanya hivyo ni kukamilisha lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015.
Kwa upande wake, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi akimkaribisha Waziri Mkuu ameishukuru serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kubuni mradi huo wa nyumba za bei nafuu.
Tumejifunza zaidi. Nataka kuambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa tunaanza kujenga nyumba ambazo zitakuwa nafuu zaidi kwa tafsiri yenyewe ya gharama nafuu kwa wananchi. Nyumba nyingi zilizokuwa zinaitwa za gharama nafuu siku za nyuma hazikuwa za gharama nafuu, ukweli ya nyumba.
Kushuhudia makabidhiano haya ya nyumba ambazo wenzetu wa National Housing chini ya Wizara ya Ardhi wametujengea na kutukabidhi nyumba hizi, na tunawashukuru sana kuwapongeza wao kwa kazi nzuri walioifanya. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamefanya kazi nzuri, tunawapongeza sana.
Awali katika taarifa yake kwa Waziri Mkuu, Mkurugenzi wa NHC Dr. Maulidi Banyani amesema kuwa nyumba hizo 103 ni sehemu ya nyumba 201 ambapo mwisho wa mradi kutakuwa na nyumba 300, huku Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala akibainisha kwamba nyumba hizo zitawasaidia kwa kiasi kikubwa.
Eneo ambalo nyumba zimejengwa hivi sasa ni jumla ya ekari 40 kati ya ekari 234 zilizoko katika eneo hili ambalo Shirika la Nyumba la Taifa lina umiliki halali. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili limepangwa, lina barabara na kila kiwanja kinasimama katika eneo lake na kila nyumba itapata hati yake ya msingi ambayo ndio tunakamilisha hilo zoezi la kutafuta hati hivi sasa.
Pamoja na serikali ya awamu ya tano kwa kutuwezesha idara ya uhamiaji kupata nyumba 103 za makazi kwa maafisa, askari na watumishi wa idara ya uhamiaji. Hatua hii ni kielelezo cha kipaumbele wa serikali katika kuboresha makazi ya askari na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi kwa ujumla.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.